Waziri alitupa maelekezo, tumeshapata kwa mwanzo, yani mwanzoni tuna maeneo 36. Hizi ni leseni zilikuwa za wachimbaji wadogo, walikuwa waziendelezi, tulizifuta. Kwa hiyo maeneo tayari tumeshatenga kwa ajili ya kuyapitia kwa mchujo wa kwanza, leseni 36. Lakini kuna leseni nyingine za PL. PL ni leseni kubwa za utafiti, leseni 5 nazo tumezitenga pia tayari. Hizo ni sisi ofisi ya madini. Kwa hiyo bado tunasubiri, kuna maeneo tena mengine ambayo mgodi wa Barrick utarudisha ambayo yatakuwa nayo yametafitiwa. Lakini wakati sisi tunaendelea na zoezi hili na Mheshimiwa Waziri nimeshampatia hizi, ataandaa timu kwa ajili ya utafiti wa maeneo hayo. Waziri wa Madini, kama ambavyo sekta hii ya madini inamhusu moja kwa moja, alipokea malalamiko kutoka kwa wananchi, na moja ya ahadi zake alizozitoa kwenye mkutano ule ni kuhakikisha anatenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, aim kubwa ikiwa ni kudhibiti uvamizi katika mgodi wa North Mara. Yeye mwenyewe alianzisha program ambayo ameita Operation Tokomeza Intruders mgodi wa North Mara. Alitupa maelekezo makubwa, na kiukweli ndugu zanguni, kikao hiki mimi nimekiona ni kikao kikubwa sana, kwa sababu kwenye maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri alitupa tumeshaanza kuyafanyia kazi kama Mheshimiwa mbunge alivyosema. Na mimi kupata mwaliko wa kushiriki kwenye kikao hiki kwa kweli niliona ni kikao kizuri ambacho kitatusaidia. Sasa sisi kama ofisi ya madini tulipewa jukumu la kuhakikisha namba moja, vinatengenezwa vikundi vinavyotokana na vijana hao. Hilo ni swala la kwanza. Alafu swala la pili ambalo wakati vikundi vinatengenezwa, sisi ofisi ya madini tutakuwa tunatenga maeneo ambayo yatafanyiwa utafiti vizuri na vikundi hivyo vitapatiwa maeneo hayo. Sasa swala la kutenga maeneo ni swala la ofisi ya madini na Wizara ya Madini. Swala la kuwafahamu wale vijana na kuweza kutengeneza vikundi vya vijana hao, kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, tunatamani wawe vijana wale wale ambao kweli wanapata ile changamoto. Sasa swala hilo kiukweli kabisa liko kwenu, na ndio sababu sisi tuliwaza, inaweza ikawa tumekosea, mtatuambia leo ili turekebishe, lakini tuliwaza na tuliandika barua hii. Hii barua tuliandika tarehe 31 mwezi wa 5, siku ya Ijumaa. Kwanza tutakuwa tuna maeneo ambayo sisi serikali tumeyatenga, lakini mgodi pia utakuwa una maeneo ambayo utayarejesha kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, yale ambayo wao wameyatafiti lakini wameona hayako economical kwao, wao hawawezi kuyachimba kwa faida. Kwa hiyo tumempa nakala hapa ili ajue kwamba zoezi limeshaanza na limechangamka. Sifa ya kwanza, awe Mtanzania mwenye umri unaozidi miaka 18 na awe ni mkazi wa kijiji husika. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, kwa sababu tunawataka wale vijana wenyewe, tukaweka sifa hii, asiwe anamiliki leseni yoyote ya uchimbaji yeye binafsi au hisa za leseni katika ubia au kuwa katika kikundi chochote kilichokwisha kupatiwa leseni. Sasa hili nyie ni ngumu kulijua, lakini hapa chini tumeweka noti ambayo nitaisoma tena baadaye. Lakini la tatu, awe ni yule anayejipatia kipato kutoka chanzo cha mapato kisichoeleweka. Tuweke awe ni mvamizi, lakini tukaona ni neno gumu. Awe anajipatia kipato kutoka maeneo ambayo hayaeleweki eleweki, tukimaanisha ni ule intruders. Lakini la nne, awe na akili timamu, asiwe mlemavu wa akili. Aidha, zoezi hili likamilike ndani ya siku 14. Zoezi la usajili wa hawa vijana au wananchi lifanyike ndani ya siku 14 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6. Tarehe 3 ni kesho Jumatatu, maanake itaenda mpaka wiki mbili zikisha, ndani tarehe 16. Lakini pamoja na hii tuliandaa tangazo. Hili tangazo jukumu kubwa ni kwenda kulibandika kwenye maeneo yetu mbalimbali ambayo yanatuzunguka ili kuhakikisha hawa vijana wanapata taarifa. Na tumeshalizungusha maeneo mbalimbali, tumelizungusha kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kutumia fursa hii vizuri. Na tangazo hili naomba nilisome pia.
Ofisi ya Afisa Madini Mkazi Mkoa wa Mara inawatangazia vijana na wananchi wote kwa ujumla kuwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 hadi tarehe 16 mwezi wa 6 2024 litaendeshwa zoezi la uorozeshwaji wa majina ya vijana au wananchi wenye nia ya kuchimba madini kwa vijiji vinavyozunguka mgodi wa North Mara, na nikaviweka kwenye bracket pale kama nilivyovitaja, kwa ajili ya kupata takwimu za wahitaji zitakazotumika kuunda vikundi ambavyo vitapatiwa leseni za uchimbaji katika maeneo yaliyotengwa. Kila kijana au mwananchi unaombwa kujiandikisha kwa afisa mtendaji wa kijiji chako ndani ya muda uliotajwa. Muhimu, kijana au mwananchi atakayejiandikisha lazima awe na sifa zifuatazo. Kwa hiyo zile sifa pia niliziweka hapo kwenye tangazo. Waziri alitupa maelekezo. Tumeshapata kwa mwanzo, yani mwanzoni tuna maeneo 36. Hizi ni leseni zilikuwa za wachimbaji wadogo, walikuwa waziendelezi, tulizifuta. Kwa hiyo maeneo tayari tumeshatenga kwa ajili ya kuyapitia kwa mchujo wa kwanza. Leseni 36, lakini kuna leseni nyingine za PL. PL ni leseni kubwa za utafiti, leseni 5 nazo tumezitenga pia tayari. Hizo ni sisi ofisi ya madini. Kwa hiyo bado tunasubiri, kuna maeneo tena mengine ambayo mgodi wa Barrick utarudisha ambayo yatakuwa nayo yametafitiwa. Lakini wakati sisi tunaendelea na zoezi hili na Mheshimiwa Waziri nimeshampatia hizi, ataandaa timu kwa ajili ya utafiti wa maeneo hayo. Neno wetu tunafanya hiyo sasa. Jukumu kubwa lililoko kwetu ni kuhakikisha tunawapata kweli wale vijana ambao tunataka kuwasaidia. Kwa hiyo nilivyoalikwa kikao hiki nikaona kweli ni kikao kizuri, na kiukweli tuone tunafanya strategy gani, tunafanya mipango ipi ili kuhakikisha tunawapata kweli wale vijana ambao ndio wana changamoto. Kiukweli serikali iko tayari kuwasaidia. Maeneo hayo yatafanywa utafiti, yatajulikana yana nini, yakoje. Na pia cha pili ambacho alikisema katibu pale, tutaona pia namna bora ya kuwawezesha gharama za mwanzoni za kuanza uchimbaji ili kutoka hapo alipo na kwenda mbele. Tunafanya hivyo sisi kama ofisi ya madini tukiwa kifua mbele kabisa, kwa sababu nyingi, lakini kubwa, hatufurahii vijana wanapopata changamoto. Mwaka huu tunaofunga tulikuwa tunakusanya, tumepewa lengo la kukusanya bilioni 153. Bilioni 153. Mpaka tunavyozungumza hapa Mheshimiwa Mbunge, tuna bilioni 106. Bilioni 153, bilioni 106, kama asilimia 69, 68 ambao mwaka huu ndo tunaenda nayo. Tuna mwezi mmoja bado wa kupambana nao. Lakini mwaka ujao wa fedha 24 25 zimepelekwa mbele zaidi bilioni 177. Sasa bilioni 177 tunazitoa wapi? Mimi kama afisa madini inabidi niweke strategies za kuhakikisha watu wanachimba zaidi. Na huu ni moja ya mpango mzuri ambao ninauona kama tutapata migodi 10, 15 kama ilivyo mgodi wa Malela hapa, nina uhakika tunaweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo kiukweli niwaombe ndugu zanguni, viongozi wenzangu ambao tuko nao hapa, wale wa kiserikali, lakini viongozi wa kichama, tushirikiane pamoja na ofisi yetu ya madini iko wazi. Mimi niko tayari kutoa elimu. Yaani mimi elimu ndo naipenda. Mimi sipendi vurugu. Sekta ya madini, ofisi ya madini ipo. Tuwasiliane, tushauriane kwamba tunafanyaje. Tuna hii issue mkuu, tunafanyaje, tushirikiane. Tutapeana mawazo mazuri na nina uhakika tuna uwezo wa kufika mbele zaidi.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.